Sana mpenzi mtazamaji wangu katika channel hii ya YouTube, na kama ndio mara kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali zinazotolewa katika channel hii. Lakini pia usisahau kushare ili na wengi zaidi waweze kunufaika na video hizi. Pia weka comment yako pale chini ili kutusaidia kuweza kuboresha video hizi pamoja na mada mbalimbali zinazotolewa. Karibu sana. Sasa leo mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ninakuletea mada inayohusiana na mambo 10 muhimu ya kuyafanya ili uweze kupata haki zako 10 za msingi za kama wewe kama mtumishi wa umma. Mambo 10 ya muhimu ya kufanya ama ya kuzingatia ili kuweza kupata haki zako 10 za utumishi wa umma. Kwa wewe kama mtumishi wa umma, mahali popote ulipo, inakuhusu. Aidha uwe kwenye unahudumia serikali za mitaa, kwa maana kwenye halmashauri, ama serikali za vijiji, serikali za mitaa, lakini wewe unahudumia labda wizara, wewe unahudumia taasisi za umma, mamlaka mbalimbali za serikali, bodi mbalimbali za serikali, wa idara pia huru za serikali na maeneo mengi ambapo kuna ofisi za serikali. Kwa ni kwamba mada hii ni kwamba inakuwa inakuhusu. Na kwa nini tunaleta mada hii? Maanake ni kwamba ili katika utumishi wa umma au mahali popote, lazima even private pia, kwamba huwezi ukapata haki mpaka utekeleze vitu fulani fulani, utekeleze wajibu hivi. Kwa mfano watumishi wa umma na hata huko pia private, maanake ni kwamba huwa wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi. Mtu halipwi tarehe 1 mshahara, mshahara analipwa mwisho wa mwezi. Maanake ni kwamba amemtumikia mwajiri wake katika kipindi cha mwezi mzima, ndipo analipwa mshahara. Kwa huo tu ni mfano mdogo wa kuonyesha kwamba lazima ili upate haki fulani fulani, lazima utekeleze mambo fulani fulani, pia lazima utekeleze wajibu ili uweze kupata haki mbalimbali. Sasa tunaposema wajibu, maanake ni kwamba ni hakuna hiari, kwamba lazima utekeleze wajibu, maanake hakuna namna, ni lazima ufanye. Hakuna kusema unaamua kufanya ama kutokufanya, maanake inakuwajibikia. Kwa sasa wewe kama mtumishi wa umma ni kwamba mambo kadhaa lazima uyazingatie, kama nilivyosema, hayo mambo 10 ya muhimu. Yako mambo mengi, lakini leo nakupa mambo 10 muhimu sana ambayo lazima uyafanye ili uweze kupata hizo haki zako 10 za kiutumishi wa umma. Sasa jambo la kwanza la muhimu la kuweza kulizingatia ama kulifanya ni kwamba wewe kama mtumishi wa umma hakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako kwa kuzingatia muundo wako wa kiutumishi. Lazima uangalie ule muundo wako wa kiutumishi unataka utekeleze nini. Wewe ni mhasibu somewhere, wewe ni mwalimu, wewe ni afisa utumishi, afisa rasilimali watu, afisa utawala, wewe ni labda afisa maendeleo ya jamii, ni mtendaji wa kata, wa mtaa, wa vijiji, wewe labda ni mkaguzi wa ndani, wewe labda ni warden na kada nyinginezo nyingi. Kwa hiyo hakikisha kwamba majukumu yako yanatekelezwa kwa mujibu wa muundo wako wa kiutumishi. Na muundo wa kiutumishi maana yake ni kama nilivyosema pia job description, kwa sababu kila kada ina job description yake. Kwa kila cheo ulichokuwa nacho maana yake kuna job description inakutaka utekeleze 1, 2, 3. Kwa popote pale ulipo hakikisha kwamba una wajibu wa kutekeleza majukumu yako kwa kuzingatia ile miundo iliyopo kwa mujibu wa kada yako ama kwa mujibu wa kada husika. Kupitia job description yako, na kama ufahamu manake ni kwamba muone afisa rasilimali watu, muone msimamizi wako wa kazi, atakupa hiyo job description ama atakuelekeza bana majukumu yako wewe ni 1, 2, 3. Kwa hiyo usichupe nje ya ile job description. Kwa ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lakini jambo la pili la muhimu la kuzingatia ni kwamba popote pale ulipo hakikisha kwamba majukumu yako unayatekeleza kwa kuzingatia zile kanuni za maadili ya utendaji. Serikalini kuna kanuni mbalimbali ambazo watumishi wa umma wanapaswa wazingatie zile kanuni za kiutendaji. Sasa kanuni hizo ni nyingi, lakini baadhi yake ni kwamba lazima uhakikishe kwamba unatekeleza majukumu yako kwa kuitii serikali iliyoko mamlakani, serikali iliyoko madarakani. Na kwa sasa hivi kwa mfano, serikali iliyoko madarakani kwa Tanzania ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya CCM. Kwa hiyo tekeleza majukumu yako, lakini hakikisha kwamba unaitii ile serikali iliyoko mamlakani. Unazingatia serikali inataka nini. Hakikisha pia unakuwepo hata na ilani ile ya Chama cha Mapinduzi unakuwa nayo ofisini kwako ili kutekeleza majukumu yako vema, pamoja na miongozo yako mingine mbalimbali ya kiserikali ama ya kitendaji. Lakini Na maadili mengine katika hilo jambo la pili la kuzingatia ni kwamba maadili mengine ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, maadili, miongozo, sera na maelekezo mbalimbali ya serikali ambayo yanatolewa. Kwa hiyo tekeleza majukumu yako kwa kuzingatia hivyo, lakini pia uwe ni msiri mkubwa. Siri, mpenzi mtazamaji wangu, sio lazima uwe labda ni mtu wa masijala, labda masijala ya siri hivi, ama mtu wa masijala kwa ujumla, ama ni mtu fulani fulani. Siri, kila mtumishi wa umma lazima awe ana siri. Yako mambo ambayo kama mtumishi wa umma hupaswi kuyatoa nje, yanabaki kuwa ni masuala ya kiserikali. Serikali imekuamini, ndio maana imekuajiri. Ndio maana pia kuna viapo, watu wanapa viapo mbalimbali. Maana ni kwamba kuhakikisha kwamba unakuwa msiri, utoi nje zile siri za serikali, utoi nje zile siri za ofisi. Kwa hiyo ni sehemu ya kanuni zile za maadili ya utendaji. Lakini pia katika kanuni hizo hizo hakikisha kwamba unafanya kazi kwa bidii kabisa, kwa bidii, maarifa na kutumia ujuzi wako kwa manufaa ya serikali, kwa manufaa ya umma. Lakini pia unafanya kazi kuhakikisha kwamba unawajibika kwa umma. Wewe ni mtumishi wa umma, wewe utawajibika kwa umma. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya zile kanuni za maadili ya kiutendaji na kanuni nyingine nyingi. Lakini jambo la tatu la kuzingatia, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba hakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako, lakini kwa utoaji wa taarifa. Lazima utoe taarifa kwa mwajiri wako, lazima utoe taarifa kwa msimamizi wako wa kazi, kwa bosi wako. Na taarifa hizi inawezekana ukawa unazitoa, inategemea na taasisi ina taratibu gani, ama ule mwajiri ana taratibu gani. Inawezekana mwingine ukawa unatoa kila wiki, unatoa taarifa hivi, umetekeleza nini. Wengine kila baada ya mwezi, kila baada ya miezi mitatu, miezi sita, mwaka na pengine miaka mitano, inategemea. Lakini issue ni kwamba lazima utekeleze kazi kwa utoaji wa taarifa. Kwa hiyo ukiambiwa leta taarifa ya utekelezaji, usinune, usikasirike, maana ndio wajibu wako kutoa hizo taarifa. Kwa sababu huwezi tu unafanya kazi bila taarifa kujulikana umetekeleza nini, umefanya nini. Kwa hiyo lazima utoe taarifa ya utekelezaji wale majukumu mbalimbali ambayo unayo ama unapewa uyatekeleze. Lakini jambo la nne, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba hakikisha kwamba unafanya kazi zako kwa kuzingatia miiko pamoja na mipaka ya kazi. Kila kazi ina mipaka yake. Wewe ni dereva, dereva una mipaka yako ya kazi ya kutekeleza yale majukumu yako. Kwa madereva unapaswa ufanye 1 2 3, ni mipaka ile. Usiingie kwenye majukumu ya mtu mwingine. Lakini pia kuna miiko ya ule udereva unaofanya. Miko ni kama ile maadili pia. Kwa hiyo kuna miko mbalimbali lazima uzingatie. Ama wewe ni mwalimu unafundisha, kuna ile miko yako ya kiualimu. Wewe ni daktari, kuna miko yako ya kidaktari, lakini kuna mipaka yako pia. Wewe muuguzi, una namna yako ya kutekeleza majukumu yako ya kiuguzi, kuna mipaka yako kwamba muuguzi unaishia wapi na wapi kuna tabibu anatakiwa afanye, wapi daktari anatakiwa afanye. Kwa hiyo yote maanake lazima uhakikishe kwamba unayazingatia katika utekelezaji wa majukumu yako. Lakini jambo la tano, mtazamaji wangu, ni kwamba kazi zako hizi ambazo unazitekeleza za utumishi wa umma, maanake lazima uhakikishe kwamba unatekeleza kwa kuzingatia kwamba unatunza zile rasilimali, unazingatia ule utunzaji wa rasilimali za umma ambazo umekabidhiwa. Ziko rasilimali mbalimbali ambazo katika utekelezaji kwa kazi inawezekana ukawa umekabidhiwa. Inawezekana ikawa ni fedha. Je, kama ni fedha, maanake unatumia vizuri zile fedha ambazo umekabidhiwa. Wewe ni mhasibu, je, hautumii mamlaka yako vibaya kiasi labda kuhujumu ama kufanya ubadhirifu wa fedha za umma? Wewe ni kiongozi mahali, wewe tu ni mfanyakazi wa kawaida mahali, umekabidhiwa fedha. Fedha zile unazitunza vizuri, unazitumia kulingana na kazi ambayo imekusudiwa. Wewe ni mashine operator, je, mashine ile unaitunza vizuri? Unahakikisha kwamba yale matengenezo yanafanyika vyema pale inapotokea labda uharibifu. Kuna photocopy machine labda kwenye maofisi mbalimbali, kuna kompyuta, kuna printers na vitendea kazi vingi ambazo unapaswa uvitunze. Kwa zile rasilimali za umma ambazo zinakusaidia katika kutekeleza majukumu yako mbalimbali, hakikisha kwamba unazitunza vyema, una wajibu wa kuzitunza vyema hizo rasilimali ambazo umekabidhiwa. Lakini jambo jingine, mpenzi mtazamaji wangu, ambalo linakuwajibikia katika utumishi wa umma ni kwamba ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unatunza kumbukumbu zako mbalimbali za kiutumishi. Hakikisha kwamba unatunza kumbukumbu zako za kiutumishi kuanzia unaajiriwa, kama Mungu atakujalia labda mpaka Mungu atakuweka, atakupa uzima mpaka unastaafu. Kuhakikisha kwamba unatunza zile kumbukumbu zako tangu ajira yako inaanza mpaka unastaafu.
Wajibu wako kwa mujibu wa kanuni mbalimbali, kwa mujibu wa kanuni mfano za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, kanuni za kudumu zile zinakuwajibikia wewe kutunza. Mwajiri ana wajibu wa kutunza, lakini na wewe pia una wajibu wa kutunza hizo kumbukumbu zako. Tunza kwa mfano barua yako ya ajira, barua ya kuthibitishwa, barua zako za promotion na barua nyingine nyingi ambazo mwajiri labda anakuandikia ama unazipata kwa mwajiri, pamoja na document nyingine nyingi ikiwemo vyeti, ikiwemo labda salary slip na kumbukumbu zako nyingi nyingi nyingi. Mwisho wa siku zitakusaidia wewe pindi unapoelekea kustaafu, ama mwajiri akizihitaji wakati wote, ama wewe mwenyewe ukitaka kuzitumia kwa manufaa yako mbalimbali, zitakusaidia kuweza kutekeleza hilo ambalo unataka kulifanya mahala popote pa kazi ulipo. Ni kwamba hakikisha kwamba unatimiza malengo ya mwajiri. Hakikisha kwamba unatimiza malengo ya mwajiri. Wewe unawezekana ukaona malengo yako mbalimbali ya kikazi, lakini malengo yako yanatakiwa yaendane na malengo ya mwajiri. Mwisho wa siku utimize yale malengo ya mwajiri. Angalia mwajiri anataka nini. Baada ya miezi 3, baada ya miezi 6, baada ya mwaka, baada ya miaka 2, baada ya miaka 5, mwajiri wako anataka nini? Anataka labda na malengo 1, 2, 3, ana shabaha hizi, ana mission fulani anataka kutimiza. Kwa lazima uhakikishe kwamba unatimiza yale malengo ya mwajiri. Sasa hiyo itakusaidia kuweza kutekeleza majukumu yako vyema, lakini at the same time itakusaidia pia kuja kuweza kupata haki zako mbalimbali ambazo unapaswa kuwa nazo. Kwa hiyo timiza malengo ya mwajiri. Jambo la 8, mpenzi mtazamaji wangu, ambalo unapaswa kulifanya ni kwamba lazima upime utendaji wako wa kazi. Upime utendaji wako wa kazi ni wajibu katika utumishi wa umma. Huwezi tukawa unatekeleza majukumu yako, unatekeleza kazi zako, lakini hakuna mtu ambaye anakupima kwamba sasa una malengo haya umejiwekea, sasa umeyatimiza yale malengo ama hujayatimiza? Na kama umeyatimiza, umeyatimiza kwa kiwango gani? Kwa asilimia ngapi? 80, 90 ama asilimia 100? Je, umetimiza zaidi ya malengo yale uliopewa na malengo mengine, yani malengo yale ya kawaida na malengo mengine umeyatimiza yote kwa pamoja? Ama umekwama kutimiza yale malengo? Na kama umekwama, kwa nini umekwama? Kuna chochote ambacho kimekwamisha ili kiweze kushughulikiwa, kuweza kuboresha ule utendaji wako wa kazi na kutimiza yale malengo? Kuwajibikia kulifanya ni kwamba wewe kama mtumishi wa umma popote pale ulipo unapaswa kujenga na kuimarisha mahusiano mema mahala pa kazi. Unajua hizi kazi popote pale zilipo zinafanywa na watu. Sasa watu wana mambo yao fulani fulani. Watu wakati mwingine wanagombana, watu wakati mwingine wanafurahi pamoja, pengine wanapata huzuni pamoja. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa umma lazima uhakikishe kwamba unajenga mahusiano mema. Jitahidi kwa namna uwezavyo kuwa na mahusiano mazuri mahala pa kazi. Tambua tu kwamba watumishi wa umma wanatumia muda mwingi wa kuwepo kazini. Tangu asubuhi, labda kuna wanaoanza kazi labda saa 1:30 mpaka saa 9:30, wengine labda saa 2 mpaka saa 10 na muda mwingine wa kazi. Maana ni kwamba kulingana na taasisi imejiwekea muda wa aina gani, ama serikali inataka muda upi watu wakae kazini na muda upi watu wasiwepo makazini. Kuna watu ambao wanaingia mpaka shifti za usiku, watu wengine wanaingia kama hivyo mchana. Kwa mwisho wa siku ni kwamba muda mwingi watumishi wa umma wengi wanatumia muda mwingi wakiwa makazini. Sasa kwa muktadha huo, manake lazima uhakikishe kwamba kama mtumishi wa umma kwa kushirikiana na wenzio ni kwamba unajenga mahusiano mema mahala pa kazi. Mahala pa kazi pakiwa salama kwako, maana ni kwamba kwako na kwa wenzio, maana ni kwamba itasaidia katika utekelezaji wa majukumu vizuri. Kwa hiyo jua kwamba wewe kama mtumishi wa umma una mchango wako katika kujenga mahusiano mema na mazuri, mahusiano chanya katika utumishi wa umma, ili kuhakikisha kwamba malengo yako yanatimia, malengo ya wenzako yanatimia na malengo ya mwajiri pia yanaweza kutimia. Lakini jambo la 10 ambalo ndo la mwisho, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba hakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako kwa kutii ile mamlaka ya usimamizi. Zingatia ama tii mamlaka ya usimamizi mahali popote pa kazi pale ulipo. Wewe kwa mfano kama ni mwalimu wa shule ya msingi, maana ni kwamba unaye mwalimu mkuu pale. Je, unamtii yale mamlaka ya mwalimu mkuu? Unajua kwamba ni msimamizi wako wa kazi na ana wajibu kwako, kwamba anahakikisha kwamba ni lazima akupatie majukumu mbalimbali, lazima asimamie majukumu yako mbalimbali, unatekelezaje? Kwa tii yale mamlaka ya usimamizi. Wewe kama labda ni mhasibu labda katika halmashauri fulani, maana ni kwamba ujue kuna mkuu wa idara ya fedha yuko pale, unamtii mkuu wa idara ya fedha, unamtii msimamizi wako wa kazi. Wewe ni afisa rasilimali watu, afisa utumishi, ujue kuna mkuu wako wa idara ya utumishi pale ama mkuu wa idara ya rasilimali watu, unamtii.
Wewe labda ni mkuu wa idara, ujue labda kuna bosi wako pia yuko pale juu. Unatii yale mamlaka au unajifanyia mambo tu bila kutii yale mamlaka yako ya usimamizi? Kwa sababu kutii mamlaka ya usimamizi maanake kwanza kutaibua, amini, kwanza kutaondoa ile migogoro mbalimbali kati ya wewe na bosi wako. Lakini pili, ndio lazima sasa wafanye hivyo, kwa sababu kuto kutii mamlaka pia ni kosa la kinidhamu katika utumishi wa umma. Kwa lazima uhakikishe kwamba unatii yale mamlaka ili kuepusha kuchukuliwa hatua mbalimbali za kinidhamu. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, kwa leo tunaishia hapa. Usisite kutufuatilia katika mada zetu mbalimbali. Na baada ya mada hii ni kwamba kama tulivyoona kwamba tumeangalia ule wajibu wako kama mtumishi wa umma. Sasa tukuja kuangalia zile haki 10 ambazo kama mtumishi wa umma unapaswa kuwa nazo ama unapaswa kuzipata hizo haki kama mtumishi.